Nakunywa uongo nini kitu cha mwana wetu
Pombe ya kienyeji. Hii sio bongo.
Hii ni pombe ya
hii,
Ya mkenge.
kienyeji ya mkenge.
yaani chakula cha mtoto.
Naambia tunakunywa pombe ya Saiga.
Na hii pombe inatengenezwa baada ya siku ngapi?
Tunakunywa pombe ya Saiga.
Hii pombe inaandaliwa hata zaidi ya wiki 2-3.
Baada ya siku 4. Siku 3, siku 4 inanyweshwa.
Siku tatu siku ya nne inanywekwa.
Kenoko. Ekenoko.
Na ni wazee tu wanaruhusiwa kunywa.
Wazee wa rika wa muhusika mzee,
Ambaye ni wazee wanaruhusiwa kunywa ambao wameshafikia umri wa kuanzia miaka 35 kwa yaani ambaye tayari watoto wao wameshafikia umri wa
mzazi ambaye
Kwenda kwenye jando.
kuingia jando.
Kwa hiyo vijana hawezi kunywa.
Haruhusiwi.
Vijana haruhusiwi, wadogo
Kwa mfano akijitengenezea yake
Ni makosa.
ni makosa.
Ni makosa.
Kuna wale ambao wameshaoa,
Ona,
mpaka apitie.
wanaoruhusiwa ni wale wameshaoa.
sikiliza, hii pombe ili uruhusiwe kunywa mpaka baba yako akukabidhi mkenge, siku ambayo ile rika yako imefanya sherehe kama hii.
Mkenge.
Tofauti kama rika yako haijafikia mtoto wenu kwenda jando, huruhusiwi kunywa. Ukinywa ni makosa.
Kuona hapa leo mnamkabidhi huyu kijana mkenge mmoja.
Huyu mzee.
Au
Tulishakabidhiwa.
Huyo kijana bado mpaka siku mtoto wake atakapokuwa mkubwa wa kutahiriwa
Tulishakabidhiwa.
eh.
ndio ataruhusiwa.
Yule kijana aliyefanya sherehe.
Ah.
Yule bado mbichi yule.
Sawa sawa, nimeelewa sasa.
Sasa ni wazazi wa yule kijana.
Huyu mzee mwenye mji Lucas
Mwenye mji Lucas
ndio amesha nani sasa?
Huyo hapo nyuma yako yuko hapo.
ashakabidhiwa. Ah, ndo huyu.
Ameshaapishwa sasa na
Ile rika ambayo iko hapa inamwakilisha yule aliyemzaa.
Eh. Ah, hawa wazee wanamwaki.
Mwakilisha aliyemzaa. Kwa maana hiyo sasa hapa ni yule kijana ambaye amehusika anapumzishwa sasa, anapumzika.
Kwa hivyo usipofanya hivyo
Au usipofanya hivyo ina maana sherehe haijakamilika.
Hujakamilisha mila na desturi.
hujakamilisha.
Hujakamilisha mila na desturi.
Na ni lazima ufanye hiyo kazi.
Lazima ufanye hivyo.
Lazima ufanye hivyo.
Mna maana gani?
Sasa tuliokaa kitandani ndio tunakamilisha sasa sherehe ya muhusika mwenyewe bwana nani mzee aliyemuoza kijana wake. Sasa hapa tunamuidhinisha moja kwa moja kwamba ameingia katika lile rika lake.
Kwenye mmeteuliwa kukaa hapo kitandani.
Tumeteuliwa rasmi.
Ah.
Na Saiga.
Na Saiga.
Na ndio maana unaona hivi vitu vyote vimepangwa hapa nani kitandani. Kwa maana hiyo kwamba sasa yule mzee ameshakamilika kwenye rika lake, anakubalika. Na vitu hivi unavyoviona ndio vinapumzika sasa. Mtoto anapumzika wakati anazaliwa, sasa anapumzika sasa.
Sawa sawa.